Naam, kama nilivyokwisha kukupasha na kukuambia kwamba na ripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, na huu wote unaona hapo ni umati ambao wanasubiri jezi. Wako wengi, wamejitokeza kwa wingi, na kile ambacho kinachoendelea ndani ya makao makuu ya klabu ya soka Young Africans ndicho hichi ambacho unakiona. Nilikwambia tangu hapo awali, mashabiki wamejitokeza wengi, wengi wao pia wakawepo hapo kwenye eneo la tukio wakiwa wanachangia damu. Sasa ninavyokuambia ni majira ya saa 6, umati unazidi kuwa mkubwa, watu wanaitaka jezi ya klabu ya soka ya Young Africans. Ziko jezi tatu, home kit, away kit pamoja na third kit ambazo zimetolewa na klabu ya soka Young Africans. Watu wanajiuliza uzi upi ni mkali? Njoo hapa alafu nitakudondosha kwenye comment za mashabiki, kisha utakuja kujua ni kitu gani ambacho ni kikali zaidi. Eh bwana, sogea hapa bwana. Ah, mwandamizi wangu.
Eh bwana, vipi leo?
Mwandamizi pacha.
Fresh vipi ndugu yangu?
Kweli?
Kweli alhamdulillah.
Simba wanaumia.
Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Naona huku mapema tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa jezi wa Young Africans. Dhahiri bin Shahiri, Young Africans ni bora kuliko Simba Sports Club.
Ah, hiyo Deriki, hebu tuongee ukweli kabisa.
Dhahiri bin Shahiri, Young Africans ni bora kuliko Simba Sports Club.
Umesema wewe. Umesema wewe, mimi sijasema.
Dhahiri bin Shahiri, kwa mara ya tatu nazungumza, Young Africans ni bora kuliko Simba Sports Club.
Deriki, tatizo yako wewe unamaanisha sana. Mimi sijasema hivyo. Deriki, mimi nimeona kwenye mtandao hawa wananchi wametoa jezi. Sasa nimekuja kuziangalia, je, hizi jezi walizotoa ni bora kama wanavyosema? Ndio maana nimekuja kujiridhisha hapa, kuja kuangalia. So far kama unavyoona sisi tumetoa jezi zetu bora. Sasa nilikopo nataka niangalie, je, Yanga wanaweza wakapiga comeback? Wanaweza wakatujibu maswali ambayo tuliwauliza kwenye hii jezi yetu? Kwa so far nimekuja kujiridhisha hapa mwenyewe, niangalie wananchi safari hiyo wamekuja na jezi gani.
Tuulizane kidogo tu. Umevaa uzi mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Young Africans bado hawajatoa chuma, lakini tuitazamie mwitikio. Unauonaje Young Africans? Mashabiki wakiamua lao, no one who can stop reggae.
Ah, bwana, kama unavyoona mashabiki wamejaa wengi, so far wanaisupport klabu yao. Unaweza kuona sana ndio tofauti wa wananchi na timu yetu. So far kwenye upande wa wananchi kwenye jambo lao huwa hawashindwi. Unaweza kuona jezi walizotoa, wamekuja wengi hapa, kuna wamepanga foleni, wanaisupport klabu yao. So far tunategemea, mimi natarajia nione jezi yao nishike, niangalie quality yao ya ubora kitambaa, unaweza kulingana na sisi. Yeah.
Tuzungumzie mwitikio ambavyo umeuona sasa.
Ah, mwitikio mkubwa, unaweza kuona jezi hazijaanza kuuzwa, lakini wananchi unaambiwa hawana baya. Wananchi wanapoamua kuona jambo lao wanakuwa hawakosei. So far unaweza kuona umati wa watu kama huu wanataka wanunue jezi ikiwa bado jezi haijaanza kuuzwa. Kwa hiyo so far mimi niwapongeze wananchi kwa jinsi gani wanavyoendelea kuisupport klabu yao. Unaweza kuona kwenye management, kwenye usajili, wamefanya usajili bora. Unaweza kuona management yao imewaunganisha. Hasa ndio wakati wa wananchi kuisupport klabu yao, hususan kununua jezi. So far wananchi hawana baya. Hawana baya.
Migogoro bado mnaendelea ndugu zangu au mmeacha? Kuelekea tarehe 12.
Unajua mimi nitumie fursa hii kuambia management yangu kwamba tuungane wote, tuongee lugha moja. Kama tunavyoona ndugu zetu tayari wapo katika umoja wao, so far wanasapotiana kwenye mambo yao. Tarehe 12 sio mbali. Tuache migogoro, tutengeneze chemistry ili tuendee kwenye tarehe 12 tuweze kupata mechi iliyokuwa bora zaidi. Lakini hichi kinachoendelea na klabu yangu hususan katika migogoro mimi siungi mkono.
Bwana, nakupa offer ndugu yangu shabiki wa Young Africans, sikiliza. Ndugu yangu shabiki wa Young Africans, nakuomba pia usikilize hili. Nakukaribisha na wewe ndugu yangu shabiki wa Young Africans, sikiliza. Unamsikia ushabiki wa Simba? Tarehe 12 hakuna hakuna. Ngapi ngapi ndugu yangu?
Hata yeye siku zote mimi unapozungumzia dabi, dabi huwa haina mwenyewe. Kuna miaka fulani sisi tulikuwa bora, hawa Yanga wakashindwa, tukashindwa kufanyaje? Kuwafunga.
Kwa namna ulivyoitazama Simba Sports Club, kwa namna unavyotazama sajili za Young Africans, nani anaweza kuingia kwenye eneo la uwanja na kukusanya alama tatu muhimu?
Kwenye makaratasi so far Yanga wana nafasi kubwa.
Mmemsikia?
Tumemsikia.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Kwenye makaratasi?
Yanga ana nafasi kubwa.
Kwenye makaratasi?
Yanga ana nafasi kubwa.
Namuuliza swali dogo, kwa hiyo kwa tarehe 12 Young Africans anamfunga Simba Sports Club?
Nyasi zitawaka moto.
Anakataa kunijibu.
Tarehe 12 bwana nampiga 3-0. 3-0.
3-0.
Mimi namwahidi vitu vikubwa.
Unajua ndugu yangu Derrick, hebu tuzungumzeni ukweli. Unapozungumzia dabi ni mechi nyingine kweli kweli. Unaweza kuona dabi huwa haina mwenyewe. So far kwenye makaratasi unaweza kuwapa Yanga, lakini so
una makaratasi?
Anakariri ilikuwaga zamani dabi za Simba na Yanga kwa hazitabiriki, ila sio sasa hivi.
Ona?
Sita mfululizo afu bado anasema dabi dabi, Simba na Yanga hawana dabi sasa hivi.
Deriki, Simba ni Simba tu, hata akizeeka vipi hawezi kuwa ng'ombe. So far lote linaweza katokea.
Anything can happen.
Huyo sasa hivi sio Simba, kuna sasa hivi ni paka huyo, sio Simba. Huyo paka sio Simba. Paka.
Bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans, lakini nimezungumza na shabiki wa Simba pale anasema tarehe 12 Young Africans wamesajili kweli kweli. Ndugu yangu heri.
Heri, mambo
mapema kabisa na kuona umekuja hapa, lakini pasina shaka unasubiri jezi za Young Africans.
Yes, niambie.
Shauku ni kiasi gani ambalo mnalihitaji kuliona jezi mpya za klabu ya soka Young Africans?
Bado mshukuru Mungu bwana, katika klabu yangu bwana, hatujawahi kufeli kwenye jezi, kwenye usajili. Si unajua ndio klabu kubwa hapa. Mnaona watu watabasamu muda wote tunacheka. Tunajua 12 kwa shughuli imeisha. Hamna shughuli.
Tarehe 12?
Shughuli imeisha.
Tarehe 12?
Shughuli imeisha.
Nyama naye anamsajili.
Shashamani anakaa mbele pale, rafiki kuna nini tena? Shashamani anaandaa mashambulizi pale mbele, rafiki kuna nini?
Anaitwa The Goat.
The Goat. The Goat.
Anakaa mbele na Ibrahim Doumbia.
Mbele. Nani
Dumbe ndo nani huyo? Ndo nani huyo? Dumbe ndo nani?
Sio Wabuza.
Osman Wabuza.
Yule Wabuza.
Wanamuita Osman.
Yule Wabuza kweli.
Wabuza. Wabuza. Sio Wabuza.
Anaitwa
Osman Wabuza.
Hata mikimbio hawana mchezaji gani? Wamekimbia sana.
Au yupo Osman? Sio Wabuza?
Wabuza umesema wewe.
Sio namjua Wabuza. Sio kwa pale. Pale shinda goli mbili kwa wapi sijui. Anacheza na wasojua.
Nyama muogopa?
Ah, wewe asubuhi tu mapema tu. Asubuhi mapema tu. Wao wenyewe wanatetemeka sasa hivi. Wao wenyewe wanatetemeka huko.
Wewe mwenyewe Wewe mwenyewe
umeona mwenyewe. na wako sasa kuna kina wao wanatetemeka yani.
Wewe mwenyewe
Bado hamjacheza nao.
Tarehe 12 kwa ni mbali. Tarehe 12 sio mbali.
Mimi nawaombea jambo moja kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans. Arafat Haji, kama unanisikia, pamoja na Engineer Said. Mashabiki wa Young Africans wanataka kucheza na Simba Sports Club kwenye mchezo wa kirafiki kati ya siku ya wananchi. Nimewaombea mcheze na Simba.
Wewe mwanangu, ingewezekana hata ingekuwa hata leo afu kesho ndo tena. Kweli nakwambia.
Nimewaombea.
Asubuhi wale. Wale wanetu.
Ah, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwenye kilele cha wiki ya wananchi mcheze na Simba Sports Club.
Itapendeza vizuri.
Safi.
Tunataka hata sasa hivi waje yani.
Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi waje.
Tarehe 12 si mbali ndugu zangu.
Sawa.
Bwana, kama nilivyokuambia wako wengi kweli kweli wako hapa, lakini pia vile vile nifunge safari na ndugu zangu wako hapa. Dada Eliza, heri.
Heri kabisa. Lakini
Sport Pesa. Kwa nini?
Kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kuchangia damu afu naambiwa damu haitoshi. Sasa huoni hiyo sio sana. Yaani damu nilionayo ya kwangu mimi peke yangu. Damu haitoshi ya kumuongeza mwingine. Kwa hiyo nimeshauriwa nikale mboga za majani sana.
Bwana, mwitikio unauonaje jezi za klabu ya soka ya Young Africans?
Mimi na sasa ukiniuliza mimi kama shabiki wa Yanga, nitakwambia mwitikio uko sawa. Wewe sasa unatakiwa uripoti kwamba hapa naona watu wengi sana, umeelewa?
Sina shaka ninadhihirisha hilo kutokea makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans hapa Jangwani. Nimeshuhudia umati ukiwa mkubwa kweli kweli na watu wamefurika kweli kweli kwa ajili ya kuipokea jezi ya Yanga.
Swadakta kabisa.
Nimeitangaza vyema Yanga.
Swadakta kabisa.
Kuna kipingamizi?
Hamna kipingamizi, wewe mwenyewe unaona kuna wengine wanatoa na damu kule.
Mahakama tukufu inilinde.
Na wengine si unaona hapa tumeambiwa damu haitoshi. Wewe jua lote ili afu damu haitoshi, ukatoe damu si unakufa hapo.
Bwana, shauku kiasi gani hasa unatamani kuiona jezi ya Yanga?
Ya, of course tuna shauku ya kuona jezi ya msimu mpya 26-27. Sisi kama wananchi tumekuja tumepanga foleni hapa, tunatarajia kuchukua uzi kuhakikisha kwamba tunapouendea msimu basi tunakuwa tumekamilika kwenye kila engo. Ndio kama unavyoona umati wa watu, watu wamekuja kwa ajili ya kujipatia uzi mpya wa Young Africans ili tunapoenda kumuua mnyama pale Zanzibar tuwe na uzi mpya, wachezaji wapya na uzi mpya.
tarehe 12 tarehe 12
Tunaenda kumgonga mnyama bila malalamiko, akiwa amekamilika kabisa kwenye kila engo, na sisi tunahakikisha tunamgonga kwenye ule ule uwanja ambao yeye alisema alijivunia kutufunga goli moja la penati kwenye michuano ya Muungano.
Naomba niwaulize swali kwa klabu ya soka ya Simba Sports, mimi sio wewe. Simba Sports Club mmesajili?
Wewe umewauliza? Tunatarajia majibu watatoa kwa sababu kama
au wamemaliza kusajili.
Ndio yule Victor Simuoni ambaye wanamuita Victor Osimhen.
Anaitwa Victor
Simuoni. Simuoni akifunga goli.
Victor Simuoni?
Victor Simuoni akifunga goli.
Hii Yanga
Wananchi.
Ndiyo maana halisi ya timu ya wananchi. Ndiyo maana unawaona wako hapa wengi kwa ajili ya kujihakikishia uzi mpya wa Young Africans, huku wakiwachangia ndugu zao damu walioko katika mahospitali kuhakikisha wanapata huduma kwa wakati bila kuchelewa.
Naam, shukrani sana. Naam, kama nilivyokuambia na ripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans, na huo umati ambao unauona huko nyuma yangu dhahiri bin shahiri ndio ambao wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kujipatia jezi zao za msimu wa mwaka 2026 27. Langu jina naitwa Derek David Kaimba Kaisedo wa Bongo, mtaalamu wa mpira niite. Tunaendelea kukupa matukio mubashara tukiwa hapa kwenye viwanja hivi vya makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Stay tuned, enjoy the game.